Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Du, bwana, watu wana ushauri, watu wanatoa ushauri mbalimbali kwa Masanja Mkandamizaji pamoja na kitu ambacho kiliweza bwana kutokea cha mkewe kusemekana kwamba bwana alikuwa anamsaliti Masanja Mkandamizaji na mtu ambaye kwa sasa hivi ni marehemu ambaye ni katibu aliyekuwa katibu wa kanisa la Feel Free Church. Na Masanja Mkandamizaji bwana, moyo wa ujasiri kabisa, licha ya hayo maneno yote kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja kuzungumza lake, yeye alikuwa hayupo, alikuwa Marekani zake huko na alikuwa ameenda kwa shughuli zake binafsi. Sasa siku ya jana ameweza kurudi na amepokelewa na mkewe pamoja na Lilian Mwasha pamoja na MC Luvanda. Walienda kumpokea pale airport, na Masanja Mkandamizaji alionekana na furaha na akamkumbatia mkewe kwa mbwembwe na bashasha, lakini pia akasema namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika nyumbani salama na nimepokelewa na pisi yangu ya Kisukuma. Unaona bwana. Alafu na akasema nawatakieni usiku mwema, tunaendelea na mfungo wetu wa siku 5 ambapo leo ni siku ya pili. Kwa hiyo Masanja anaonekana moyo wake bado ni wa kishujaa sana. Sasa watu wanasema bwana Masanja kae chini afikirie upya bwana kuhusiana na lile jina la kanisa lake la Feel Free Church. Anasema eti watu wanasema eti kwamba inawezekana hata katibu kutokana na lile jina basi alipitia mule mule kwenye hilo jina kumpata mkewe Masanja Mkandamizaji kwa sababu ni Feel Free. Sasa kuna huyu anajiita Sharon Cruz anasema okay, huyu Sharon yeye ameongelea mambo ya polisi kwamba polisi wameepusha mtu mwingine kujinyonga endapo ataongea ukweli kwa walichokiona. Tuseme tu wamemsafisha mwanamke. Anasema hivi kwa akili ya haraka haraka kweli unaweza ukapata ujasiri wa kwenda kwa katibu eti kumwambia usimfuatilie mume wangu, kwani katibu yeye hajui kuwa ana date na mke wa mtu? Anasema ila tumeshaelewa tuliosoma Cuba. Huyu hapa mwingine akaja anajiita Boniface Gorota anasema safi sana mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Kila msamaha, bila msamaha wewe kama mchungaji ungehubiri vipi neno la kusamehe? Umeonyesha mfano, sasa una amani na pisi lako la Kisukuma. Make aliyekuwa analitia kwenye kiwewe tayari hayupo tena duniani. Anasema lakini pili, niandike kwa herufi kubwa kabisa, kaka, maneno pamoja na majina tunayotoa kwa watoto au kwa kitu fulani mara nyingi huumba. Anasema sasa jina la kanisa lako brother, jitafakari upya, linaitwa Feel Free Church. Hili jina linafikirisha sana. Huenda katibu wako alipitia jina hili kumpata mama mchungaji. Alafu akamtagi pale Masanja Mkandamizaji. So huo ni ujumbe wake wa kwanza. Huyu hapa mwingine akaja akasema hayo ni majaribu tu, na kutakia moyo ndugu yangu. Sisi Wakristo ni wamoja na kwamba na majaribu kwetu ni mtaji. Umepimwa vizuri, shangilia maana wewe ni mshindi. Watu wa rohoni tu ndo wataelewa. Wacha kuwaamini watu wasiojua mambo ya kiroho, kwa kuwa hawajui watendalo wala wasemayo. Anasema ni jaribu halina kwamba na jaribu halina bati kukupata kama kweli wewe ni mtoto wa Yesu Kristo. Why usipate majaribu? Tunapitia nyayo za Yesu Kristo kwa kuwa sisi ni walisi katika Bwana. Na mimi naamini Mungu ameruhusu kwa sababu ameshakupa mlango wa kutokea. Mungu sio mjinga. Binafsi nasema songa mbele na Yesu. Shetani anaijua raha ya mbinguni. Ndio maana nakazana kukuvuta, usitishwe na dunia. Kaka anasema japo sijawahi kufika kanisani kwako, lakini namwamini sana Mungu wangu. Amen. Yapo mwingine akaja akasema kwamba brother, majaribu mengine lazima uyachunguze. Sawa, lakini kwa huduma alionayo Masanja Mkandamizaji anafundisha nini umma ama au wanaomzunguka mkewe? Kafanya uovu lakini anachekelea. Anasema nyie poleni sana, chunguzeni hilo. Mwingine akaja pia akasema kwamba sema nini, una roho ngumu sana Masanja.
Usia wa mtu kujinyonga haujawahi kuwa na uongo. Kasome theolojia na divinity. Utakuja kunishukuru baadaye. Hiyo pisi yako lazima katibu alikuwa anatoka nayo. Kaa na maaskofu akupe knowledge boss ya kuongoza kanisa. Du, hatari kweli kweli.
Choki ndugu yangu, endelea usife moyo. Okay, jamani, mabibi na mabwana, kama ambavyo mnaona hapa tuko International Airport. Niko na mrembo baby baby baby, my one and only, my sweet potato, I wanna tell you my mind. Tunaelekea hatari sana mwanawake, unaambiwa kazi kazi.
Bwana, kwa niaba ya shirika ndege Tanzania, Rubani Brian Wamala akisaidiwa na msaidizi wa rubani Kevin Matemo, na ukiwa na ni Mwanaidi Mwanga pamoja na kwenye chumba cha abiria kwa raha na usalama wenu. Nipo na senior cabin crew Saibat Kondo na cabin crew.
Ndugu yangu, halo ndugu, unaendeleaje? Mimi niko salama. Mwamba jamani, kwa kweli tuko na hili tukio hapa, meza imevurugika, naelewa kwa kweli.